Unasikia mpenzi?
Mhm.
Naomba uniambie kitu kimoja. Kwa nini sijakuona wewe kabla mke wangu?
Kwani
Yaani unanifanya nikimwona mke wangu sasa hivi nasikia kinyaa kabisa.
kweli?
Unaambia unatokea wapi hivi?
Dodoma.
Dodoma. Ndio maana na mipango na wewe maskini. Unanikosha. Kwa nini nilikuwa nahangaika na sabuni wakati wewe ndo unanikosha Lazizi?
Mm.
Sasa unasikia nachokipenda kikubwa kwako, wewe ni msafi.
Mm.
And I will make you rich.
Rich msafi.
Yeah, na wala sitakusumbua na Planet Bongo.
Ah.
Kuwa na amani. Nikisi tena, nikisi tena.
Mm.
Naomba ndimi zako.
Sawa mpenzi, nyumba ina joto. Mm.
Unataka nilitoe kwako tu eh? Kana wivu. Sema usiwe na wasiwasi, nimeongea na baridi baridi, wanakuja kunifungia AC kesho.
Mhm. Really?
Wana zile za kulipia kidogo kidogo zile. Kwa hiyo mimi nalipa ndani ya miaka 3 kila mwezi 59,000.
Sawa kweli.
Kabisa. Ukitaka miaka 2 labda wewe safi, mwaka mmoja safi. Kwa wanakuja wanafunga hapa, AC zao ni very durable. Yaani zinakaa muda mrefu safi kabisa. AC inakula uluku kidogo lakini kipupwe vizuri. Kwa hiyo usio na wasiwasi.
Mm.
Ukiwa unakuja kuchiti hivi tunakaa vizuri kabisa.
Usitaje kuchiti na wewe. Eh.
Sasa inakuingia unaonekana kama unafanya kosa kweli. Ni kweli tunafanya. Ni kisi ndimi. Alafu nikwambie kitu sasa.
Mm.
Yaani shinikizo la kani ya uvutano wa penzi letu lilipo katikati pale linakula turufu ambayo inaakisi lahaja za mtindio wa ubongo kwenye maisha yetu.
Mm.
Maana yake nakupenda kwa lugha rahisi. Mke wangu. Mke wangu, jifiche mke wangu. Jifiche huko chini, jifiche huko chini. Surprise mke wangu. Mke wangu, hiki nini? Utachanganya mafaili tena. Kumbe hapa sio kwangu, ni kwako hapa. Pisha nijifiche mimi. Alafu vyumba vinachanganya hivi tesha hivi. Mjomba, sinabidi uwe kambi wewe. Hao shimo amenidanganya. Wanakulipa vizuri kweli hapa?
Hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo.
Mm.
Wewe ni mtoto mzuri. Unatakiwa ulipo hela nzuri, sio hivyo hivyo, wewe sio mapunda. Sawa? Una elimu gani?
Mimi nimeishia form 6.
Form 6.
Mm.
Kwenye batiki hujafika eh? Sasa mimi plan yangu nataka nikubadilishie maisha. Kwanza mimi naitwa nani unajua? Mimi naitwa Mbaruku Toru na nakuapia sasa hivi hapa. If you say my name na kumixia 100,000. Ukikubali mimi na wewe twende nyumbani kwangu sasa hivi na kumixia 200,000.
Mhm.
Ukikubali kuolewa na mimi yani will you marry me na kumixia 300,000. Yani kila hatua mimi na mix. Kubali, you know you deserve to be somewhere with me getting money. Nipata vizuri? Sawa nani bambucha? Huh? Kuwa na amani. I'm here.
Samahani bosi, nimechelewa kidogo foleni.
Usijali. Utaendelea na mteja huyo, tabia yake iko hapo.
Karibu sana.
Mpaka sielewi. Nani umemhitaji?
Huyu ni bosi wangu.
Bosi. Yaani bosi kivipi yani?
Aya ndo mmiliki wa vitu vyote hapa.
Yaani kila kitu chake hapa.
Eh.
Umenishtua.
Abe.
Sema haina shida, mwanaume inabidi uwe na confidence. Sikia nakutuma. Mfuate mwambie nimempenda.
Bosi, hiyo ngumu. Mimi ndo nimeanza kazi juzi hapa. Kibarua changu kitaota nyasi.
Hamna shida, tunafyeka.
Na ndo nalipwa mshahara mdogo kuliko wote hapa.
Wanakulipa shilingi ngapi hapa?
Nalipwa 10,200,300.
Laza.
Laza.
Habari za asubuhi.
Sawa.
Safi. Sasa leo kutakuwa na semina kuhusu capacity building, yaani kwa ajili ya kuongeza ufanisi kazini, vitu kama hivyo. Lakini kabla hilo, nataka mnipe dukuduku, yoyote mwenye dukuduku, maoni, ushauri, ili tuongeze kitu kazini. Ndio?
Mimi hapa nilikuwa nasema mshahara huo unaongezwa kidogo.
Hamna yoyote mwenye dukuduku?
Hapo. Bosi, mimi na changamoto nyingi kidogo.
Ndio.
Nafanya kazi sana, nafanya kazi sana, najitolea sana. Kiukweli mpaka nachoka.
Unachoka. Na hiyo ndo kazi eh?
Lakini tuzo la mfanyakazi bora nampa kila siku Abdulkarim.
Abdul Karim. Kwani mjamwambia?
Ajui? Mbona mnafeli? Umeona hichi kiti? Umeona hiki cheo changu hiki? Umeona huyu Abdul Karim? Mama yake ndo alitisha. Sasa wewe unaweza kushindana naye wewe? Basi anaweza kweli? Swali lingine la msingi.
Mshahara.
Hamna mwingine mwenye swali?
Bosi, mimi dukuduku langu Lameki anahujumu sana kampuni.
Ndio.
Ni kweli ni mtu wa manunuzi, lakini anapiga sana kampuni. Lameki alipewa milioni 50 akanunue kompyuta za ofisi, kanunua kompyuta za milioni 20, milioni 30 kaweka kwa pani.
Ah.
Ndiyo bosi,
Ulisema umepanga?
ndiyo nimepanga.
Umepanga. Sahau kuhusu kujenga. Lameki, unapata nyayo zangu. Unapata nyayo zangu. Dukuduku lingine, ushauri nini?
Mshahara.
Lingine?
Bosi, mi naomba kazi.
Kazi tena.
Wewe si ndio mlinzi wetu?
Bosi, ile sio kazi ile.
Kwamba?
Yaani inaniathiri kisaikolojia, yani siku hizi silali kabisa.
Ah.
Na hoja.
Anaoja. Sasa ukiacha kazi nani atakuja tusaidie pale mlangoni getini pale?
Kuna dada mmoja nilikuwa naye pale kwenye kampuni yetu ya ulinzi, anaitwa Malaika, yule atafaa.
Anaweza kafaa eh?
Na
Afuata pia kampuni itapata baraka eh?
ewa.
Si unakuwa na malaika mlinzi. Umenipata vizuri. Lameki. Oh, mbaya. Ya, sawa sawa sawa, nimekupata vizuri hapo. Mwingine?
Swala la mshahara ndo.
Hamna mwingine?
Bosi, mimi na changamoto.
Ndio familia.
Unajua bosi, mazingira ya kazi yetu hapa sio rafiki.
Okay.
Kuna joto. Na juzi nilipata ajali, madaktari wakanishona.
Wote
Walikuwa kama watatu.
uliwamudu?
Unajua ukishonwa nyuzi,
Ah, kushona nyuzi.
joto linavyozidi kuongezeka, nyuzi zinaachia.
Ah, nyuzi joto. Sasa nimeongea na watu wa baridi baridi hawa wanaokodisha AC. Sasa hivi wana ofa inaitwa corporate package. Yaani watu wenye majengo ya biashara, makampuni wanakodisha kwa bei cheap, 140,000 AC moja. Kwa hiyo nitachukua AC tutasambaza sambaza hapa, alafu uzuri sasa wanakuja na kufungia wenyewe. Tukihama majengo wanatuhamishia, ikizingua wanatengeneza wao, ikigoma kabisa wanaleta nyingine. Kwa sisi kazi yetu kulipia kifurushi tu cha wiki, cha mwezi, cha siku. Kwa hiyo tupo vizuri, tutaenda baridi baridi pale. Alafu AC zao zinatumia umeme mdogo, yani luku haiishi. Umenipata vizuri? Twende baridi baridi pale. Hilo swala ndugu yangu ni swala dogo sana. Ehe, mwingine?
Ni jambo tu la mshahara.
Bosi, mimi niko natoa tu taarifa, nawakumbusha ile tafrija fupi niliyokuwa nimewaalika Jumapili kuhusu ile ndoa ninayofunga na mke wangu ambaye ni sekretari wako.
Hamna mwingine? Ndio ndio. Ndio. Ndio ndio.
Nilikuwa nawakaribisha sana, itakuwa ni fupi. Si unajua sekretari ni mjamzito.
Mjamzito.
Hongera.
Hiyo mimba ni ya kwako?
Ulisema nani mshahara shilingi ngapi unataka?
Mimba ya kwako?
Mshahara kwanza, mshahara.
Mimba.